Kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Nishati kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA ya mwaka 2019-2020 iliyokuwa inahusu utafiti wa hali ya upatikanaji na matumizi ya nishati Tanzania Bara, ilionyesha kuwa kwa ujumla asilimia 63.5 ya kaya Tanzania Bara hutumia kuni kama chanzo kikuu cha nishati ya kupikia, ikifuatiwa na mkaa kwa asilimia 26.3, gesi ya kimiminika ya petroli asilimia 5.1 na umeme asilimia 3.0. Na vyanzo vingine vya nishati vinavyotumika kupikia vinajumuisha asilimia 2.2. Hii inaonyesha kuwa bado matumizi ya kuni na mkaa ni makubwa sana, hivyo kuendelea kuchangia uharibifu wa mazingira pamoja na kuchangia mabadiliko ya tabia nchi.
Tunatumia kuni kwa sababu gesi iko juu sana. Inaweza ikakata gesi, huna hela, lazima utafute kuni mashambani uendeleze maisha. Mkaa na kuni ni afadhali, maana ukiwa na shilingi 1,000 unaweza ukanunua na maisha yakaendelea.
Tunatumia kuni kupikia, lakini kuni zenyewe hizi pia zinatuathiri, maana macho, moshi. Saa ingine unatoka jikoni unakuta umepika unanuka moshi, macho mekundu. Na wakati mwingine pia hata kwenye moto ule saa ingine kupuliza moto pia mpaka na hewa unaishiwa na hewa, maana unakuta unapuliza moto. Upatikanaji wa kuni nao pia ni shida, maana sasa hivi kuni hamna, miti ndio hii watu wameshakatakata miti, kwa hiyo inakuwa tena ni uharibifu wa mazingira. Kwa hata kuni pia ni changamoto.
Mtazamaji, wewe je, unatumia nishati gani katika kupika na vipi upatikanaji wa nishati hiyo katika maeneo yako? Tafadhali tuandikie katika uwanja wa comments hapo chini. Nini athari za matumizi haya makubwa ya kuni na mkaa kwa mazingira?
Athari za matumizi ya kuni na mkaa kwa sehemu kubwa, ukiangalia kuni na mkaa au mkaa kwa peke yake tu inakatwa miti iliyo mikubwa. Angalau kuni mtu anaweza akasema amepogolea matawi akapata, lakini sio za kutumia muda wote. Kwa hiyo utumizi wa kuni na mkaa unapelekea kwenye kuharibu mazingira yetu, kwa maana utakata miti na ukiondoa miti maana yake unaruhusu uchafuzi wa hali ya hewa. Unaruhusuje uchafuzi wa hali ya hewa? Ni kwamba miti hii inatusaidia kuvuta hewa ukaa ambayo ilipaswa kwenda juu angani na kwenda kuchafua utando wa dunia. Hasa yenyewe inaitumia ile hewa ukaa kwa ajili ya kama chakula chake na kukua. Sasa unapokata maana yake unaruhusu hewa ukaa kwenda kuchafua utando wa dunia, na unapochafua utando wa dunia mionzi ya jua inakuja moja kwa moja kupiga kwenye dunia, lakini ndio inaleta pia mabadiliko ya tabia nchi kwa sehemu kubwa. Hivyo watu kukata miti kwa sehemu kubwa, tunabakiza sehemu ya dunia kuwa jangwa, au mara nyingi tunasema dunia inakuwa uchi. Sasa inapokuwa iko jangwa, maana yake ni kwamba pia sasa ile hewa ya ukaa itaendelea kuchafua mazingira, lakini miti hii inatupatia hewa ya oxygen. Mimi na wewe tunapopumua, kila unavyovuta fundo moja kwa ajili ya kupumua, unachokivuta ndani ni hewa ya oxygen. Yaani ndio tunayosema hewa safi kwa lugha rahisi tu. Hiyo hewa safi sasa itapungua, utabaki kutegemea kwenye mimea michache ambayo ni midogo. Kwa hivyo sasa ni muda mwafaka wa kuweza kutunza hiyo miti iwepo au kuotesha miti. Lakini pia unapootesha miti kwenye maeneo mengi unazuia pia mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo uondoaji wa miti au ukataji wa miti kwenye maeneo yale unakuta kwamba unachangia sana mmomonyoko wa udongo, sababu udongo unakuwa hauna ulichokishikilia. Kwa hiyo ikinyesha mvua kidogo inaweza ikaondoa udongo. Kwenye afya sasa ya binadamu, kuna watu wamekuwa na macho mekundu, na kwa wenzetu wa mikoa ile ya mbali kule Shinyanga, Mwanza wamekuwa na tabia ya ukionekana una macho mekundu unaonekana haulali usiku, maana yake unawanga. Unaweza ukapata shambulio na ukauawa.
Kuni inaniathiri nani ule moshi wake nani umeniharibu macho. Kwanza sasa hivi hapa nilipo siwezi kusoma kwa sababu ya macho. Inapoingia kwenye macho inatoa machozi, natoka nakimbia. Sasa naambia macho yangu yamekuwa mekundu sababu ya moshi umekuwa haribu.
Hali duni ya kaya nyingi nchini, hivyo kushindwa kumudu gharama za kutumia gesi na umeme kama nishati kwa ajili ya kupikia, inatajwa kuwa moja ya chanzo cha tatizo hili.
Wananchi wengi kutokufahamu kuhusu umuhimu wa nishati mbadala katika kutunza mazingira, hiyo ni sababu nyingine. Wananchi wengi kutokufahamu aina mbalimbali za nishati mbadala kwa ajili ya kupikia ambazo nyingine ni rahisi kabisa kupatikana katika mazingira yao. Mfano nishati ya kupikia kwa kutumia kinyesi cha wanyama kama ng'ombe, nguruwe na hata kuku, ambapo kaya nyingi zinajihusisha na ufugaji wa wanyama hao almaarufu kama biogas. Nini kifanyike ili kuweza kupunguza matumizi haya makubwa ya kuni pamoja na mkaa?
Cha kufanya sasa ni watu inabidi tufikirie swala la nishati mbadala. Tunaposema nishati mbadala, maana yake unaweza ukatumia kuni zile zile, pengine badala ya kutumia kuni 10 kwa siku ukatumia kuni 2 au 3 ukaivisha chakula chako. Hiyo ni njia mojawapo tunasema tupunguze. Ikiwezekana ni kuacha kabisa. Sasa tunapokwenda kwenye nishati mbadala ni kutumia vitu ambavyo vinatuwezesha kupika kwa urahisi. Kwa watu wenye nafasi ya kununua gesi, nayo ni nishati mojawapo mbadala, lakini kwa watu wa kijijini wanaweza kusema mimi gesi nitatoa wapi? Lakini mtu huyo huyo unakuta ana ng'ombe. Kuna kinyesi cha ng'ombe kinapotea, lakini anaweza kumbe akatengeneza mtambo wa biogas ambapo ile biogas itamsaidia kwenye kupika na ataepuka kwenda kukata kuni. Na biogas inalishwa kinyesi cha ng'ombe tu ambacho ni cha kawaida. Na kuitengeneza biogas yenyewe kwa makampuni mengi haizidi milioni 2.5 mpaka milioni 3, unapata mtambo mkubwa wa kutosha familia kwa siku. Ambapo sasa kwa mtu mwenye ng'ombe akiuza ng'ombe watatu tayari anapata mtambo wake, lakini mama amepunguziwa mzigo wa kwenda kuokota kuni, muda wa kwenda kupoteza kwenye kukusanya kuni.
Ni mwanzilishi wa kampuni ya Green Technology. Kampuni hii inahusika na utengenezaji wa mitambo ya biogas. Tunaweza kusema mitambo ya biogas ni mitambo ambayo inasaidia katika kutoa nishati safi na salama. Na kampuni hii inadili na kusaidia mama, kijana na watoto kupata afya njema kwa kuacha kutumia nishati ambayo ni chafu, ambayo ni kuni, mkaa na pia katika kuharibu mazingira. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika matumizi ya biogas. Ili uweze kutumia mtambo wa biogas, unahitaji kuwa na kinyesi ambacho ni cha wanyama. Inaweza kuwa mifugo ya ng'ombe, mbuzi hatushauri sana, lakini kama una nguruwe, una kuku wa kutosha, basi unaweza kupata nishati yako safi na salama. Kwa kutumia mitambo ya biogas, tunaamini utaokoa gharama za matumizi ya kutumia mitungi ambayo tunaamini mtambo huu unakaa zaidi ya miaka 50.
Mimi ni mnufaika kweli wa biogas. Ni katika vitu ambavyo naona kama ni kitu cha maana ambacho nimekifanya kwenye maisha kweli. Swala la biogas ni jambo mojawapo ambalo limetusaidia sana kwenye uchumi. Kwa sababu mwanzoni kabla ya biogas nilionja joto ya gharama za kuni, ukataji miti na nini na nini. Kwetu sisi hakuna, yani hatuwezi kukausha mti kwa sababu tunataka kuni. Hiyo tumesahau.
Biogas imenisaidia sana sana sana. Yaani mimi sifikiri kununua kuni, mkaa, uchafu, sichafuki, yani napika kwa raha.
Pamoja na nishati mbadala kuwa kama suluhisho la ukataji wa miti, lakini bado gharama za nishati hiyo mbadala si rafiki kwa baadhi ya wananchi.
Gesi iko juu sana. Tulikuwa tunaomba serikali tufanyie afadhali kwa gharama za gesi, kwa sababu gesi iko juu, ili tuweze kupikia hata angalau na sisi gesi. Kuni tunapata kwa shida sana. Tunaiomba serikali tupunguzie gharama za gesi tu.
Tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la pili kupunguza gharama ya gesi.